Ikiwa ni wiki ya mechi za ngao ya jamii pale Dar es Salaam, ambayo ni ishara ya kuwa pazia la ligi kuu ya wanawake lipo jirani kufunguliwa. Chama la Fountain Gate Princess lenyewe lipo zake kambini likiendelea na mpango kazi wa kujenga pumzi na stamina kuelekea kwenye msimu huo mpya. Timu hiyo imekuwa ikifanya mazoezi kila siku kwenye uwanja wa Fountain Gate Arena uliopo Dodoma, lakini mbali ya kuwa inapiga tizi kali, imekuwa ikipata mechi za ndani za kirafiki zinazosaidia kupima ukubwa wa upepo ambao wametengeneza. Princess ipo kwenye zama zingine za ujenzi wa kikosi imara ambacho matarajio ni kwamba siku za usoni kiweze kuleta ushindani wa kweli na kurudi kwenye mbio za kuwania ubingwa. Ukweli ni kwamba ndani ya misimu miwili iliyopita, Princess haikuwa kati ya timu shindani kwenye ligi kama ambavyo ilizoeleka, jambo ambalo limeufanya uongozi kukaa chini na kutathmini kwa kina nini kifanyike ili kurejesha makali kwenye timu hiyo. Na dhamira ni kwamba msimu unaokaribia kuanza hivi karibuni uwe ni msimu wa kurejesha heshima yetu na kuwa timu tishio kwenye ligi. Huku nako Fountain Gate, kitovu cha ubunifu na burudani nchini Tanzania, kimeendelea kung'ara, na wiki hii upepo wa furaha ulihamia kanda ya Ziwa ambako wanafunzi wa kidato cha 4 waliaga rasmi shule yao kupitia mahafali yaliyosheheni ubunifu, bashasha na hisia za furaha.
Tupe vya Kizanzibari eh. Twende. Ehe. Ehe. Mambo haya. Che. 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 Ehe. Ehe, ehe. Twende tena, twende kwa. Eh, eh, che. Twende.
Katika siku hii maalum kulishuhudiwa vitu vya kushangaza vilivyobuniwa na wanafunzi wenyewe, ikiwemo utengenezaji wa sabuni, keki na hata mifumo ya kompyuta. Hii ni ishara tosha kwamba Fountain Gate inaendelea kulea kizazi cha wabunifu na wavumbuzi. Burudani za kuvutia zilipamba ukumbi, kila kundi la wanafunzi likionyesha kipaji kikubwa kwenye kila tukio.
Mmenyamaza jamani, wapendwa, mmenyamaza. Mmenyamaza jamani, kwa nini mmenyamaza? Mmeshasikia neno lakini mmenyamaza. Hamtaki kuokoka, kwa nini mmenyamaza? Kulia hamlii na kukucheka, mmenyamaza. Hata wewe unasikia wimbo huu umenyamaza. Umefanya moyo wako mgumu ndo umenyamaza.
Ni wazi burudani hizi hupokelewa kwa shangwe na nderemo, si tu na wanafunzi bali pia viongozi na wageni wa heshima na waalikwa waliokuja kushuhudia tukio hili la kihistoria.
Wazee wenzangu. Ah, naona baba umefikiwa sasa na wewe.
Kuna kitu kibaya sana
Usitoke kabla hujapata picha nzuri hapo.
Usiku wala mwaka huo. Haina taarifa shida wingi ya shida bila hodi. Si mtoto wala mkubwa wote shida huo. Kila siku shida shida ishi mpaka siku ya mwisho.
Tupe. Wewe.
Shida kama haikosekani hata kama siku ya harusi. Nawe na mapesa mengi ipo shida huo. Haina ngoja wala aibu popote shida hutokeza. Kwa masikini matajiri wote shida.
Hapo sasa.
Kila siku shida shida ishi mpaka siku ya mwisho.
Wewe. Kwisha habari yetu. Kwisha.
Ulilipuka kwa furaha na kwa hakika ukubwa wa mahafali haya haujawahi kushuhudiwa katika shule zote kanda ya Ziwa, hususan kwenye jiji la Mwanza. Kwa sasa burudika na matukio haya kupitia FGA TV, pata tabasamu, punguza uchovu na shuhudia namna Fountain Gate inavyotengeneza historia kila siku.
Weka. Twende. Hapo. Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani baba. Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri.
Nini hiyo? Twende chini. Bwana wewe. Twende. Twende, twende. Twende. Hapo. Nini tena? Twende, twende, twende. Wapigie makofi mengi. Che, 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 che.
Safari ya vijana wa Fountain Gate Under 17 imeanza kwa kishindo kipya awamu hii baada ya kufanya maandalizi ya muda mrefu. Hatimaye vijana hawa wameanza mikiki mikiki ya kila wiki ya ligi daraja la tatu wilaya ya Morogoro. Kabla ya mchezo wao wa kwanza uliochezwa wikendi iliyopita, kila kitu kilipangwa kwa umakini wa hali ya juu: mazoezi, mafunzo ya kiufundi na maelekezo kutoka katika benchi la ufundi. Yote yalikusudiwa kuhakikisha vijana wako tayari kwa mapambano. Jumamosi iliyopita timu iliwasili kwenye uwanja wa Sabasaba Morogoro tayari kuivaa timu ya Zuia FC. Hamasa ya kuanza vyema mashindano, ari ya kimchezo ilikuwa juu sana na kila mmoja alikuwa na lengo moja tu la kuhakikisha timu inapata ushindi. Mchezo ulipoanza, vijana wa Fountain Gate walionyesha nidhamu, kasi na ushirikiano wa hali ya juu. Walicheza kwa umoja, wakipigania kila mpira, kila nafasi na kila sekunde. Hatimaye juhudi zao zikazaa matunda. Charles akaibuka shujaa wa siku akifunga bao pekee lililowapa Fountain Gate Under 17 ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Zuia FC. Mashabiki walifurika uwanjani kushangilia, hisia za furaha, pongezi na matumaini zilijaa anga lote la Morogoro. Huu Ulikuwa ushindi wa jasho, nidhamu na ari ya kujituma kwa nguvu kubwa kutoka kwa vijana. Kocha wa timu hiyo Musa Kimambo pamoja na wachezaji wake walitoa ujumbe wa moja kwa moja kwa Fountain Gate Under 17 imekuja kupambana na sio kushiriki tu. Ushindi huu wa kwanza ni chachu kwao wanapojiandaa kwa mchezo wao unaofuata dhidi ya Moro Youth FC utakaochezwa Oktoba 11, 2025. Kwa Fountain Gate Under 17, huu ni mwanzo tu wa safari ndefu ya mafanikio, safari ya kujenga kizazi kipya cha wachezaji wenye nidhamu, ari na vipaji vya hali ya juu. Fountain Gate Under 17, vijana wa ndoto, vijana wa kazi, hatua moja mbele kuelekea mafanikio makubwa. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya FGA TV. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Rukaya binti wa Mbugita.